Karibu Tuzo Online.
Nakusudia kufikirisha umma hasara za kutisha tulizozipata kwa kipindi kifupi cha miaka 5 tuliokubali kama taifa kucheza ama kuchezewa kwa katiba yetu na kuruhusu kikundi kidogo kucheza na demokrasia. Hakika wote hatuko salama. Ninapozungumza kikundi kidogo, ndugu wa Tanzania wenzangu, namaanisha kwamba inawezekana pakawepo kitu ambacho kinaitwa state capture, kwamba mtu ndani ya chama chake ama mtu ndani ya taasisi yake akaweza kuwa mkubwa kuliko taasisi, yeye na washirika wake wachache waliomzunguka, basi wakainajisi taasisi, wakainajisi nchi, wakawanajisi wa Tanzania. Kwa napozungumza swala la kikundi kidogo, natambua kabisa kwamba makosa mengi makubwa yalisababishwa na kikundi kidogo cha watu, pamoja na kwamba huko mbele nitafafanua ni vipi hata Chama cha Mapinduzi kimehusika katika kushiriki unajisi huu wa taifa. Ndugu zangu, ni kipindi ambacho kimkakati tulilishwa propaganda za kutukuza mtu na tukazibomoa taasisi zetu na kuzigeuza kuwa wakala wa kumpamba rais. Bila aibu, baadhi ya viongozi waandamizi wakafika hatua ya kumlinganisha Rais Magufuli na Mungu. Laana hii, ndugu zangu wa Tanzania, isingeweza kuliacha taifa letu salama. Niseme mapema kabisa, hotuba yangu leo ina lengo kuu moja: kujenga uelewa wa taifa kwamba pamoja na tofauti zetu zote chonde chonde, hatupasi kuruhusu kwa njia yoyote ile umagufuli kurejea tena. Narudia, hatupaswi kuruhusu kwa njia yoyote ile umagufuli kurejea tena. Yaani kwa lugha ya Kiingereza tunasema never and never again. Naomba na hili nitalirudia mara nyingi kwamba ni never and never again. Sikusudii kuhutubia tanzia, nielewe sana. Nafanya tathmini ya kiongozi ambaye maamuzi yake, busara zake ama la, zilitikisa kwa maumivu makubwa mamilioni ya Watanzania, na wengi wao wasipate ujasiri wa kusema na hata kulia. Hakuna utawala wowote duniani wenye uwezo wa kufurahisha kila mtu. Wapo waliocheka na kufurahi na utawala huu, wengi wao kwa mantiki ya kutumikia kafiri upate mradi wako, tumikia kafiri upate mradi wako. Leo tunawasikia kugeuka misimamo yao. Watanzania wengi wanawashangaa, Watanzania wengi wanawashangaa. Mimi siwashangai. Wengi ninawajua, tena wakitoka makundi mbalimbali, makundi mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa, ya kiserikali, ambao wanatoka kwenye makundi mbalimbali, wanazungumza vitu ambavyo unaona kabisa watu hawa misimamo yao haieleweki. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, nimesema na narudia tena, umagufuli kamwe tusikubali. Never and never again. Ndugu zangu wa Tanzania, hayati Magufuli, rais wetu aliyetutoka, atakumbukwa kwa mengi mabaya na mazuri. Katika muktadha wa utawala na uongozi wa nchi, nayajua mambo mawili tu ambayo nadiriki kusema pasipo shaka ni mambo mawili mazuri tunayoweza kumkumbuka nayo. Namuunganisha nayo kwani aliyaishi mambo haya kwa ukamilifu wake, kwa kuyahubiri na kuyatenda bila kujali ala bila kuogopa athari zake. Mambo haya mawili nayoyazungumza, sifa za kipekee za hayati Magufuli. Moja ni uthubutu wa kufanya maamuzi magumu. Rais wetu yule alikuwa na uamuzi wa kufanya maamuzi ambayo busara za kawaida za binadamu zisingeweza kufanya. Yeye alikuwa na kipaji hicho, na kiita kipaji. Aliweza kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Jambo la pili, aliamini na kusisitiza katika uchapaji wa kazi kwa bidii. Hii ni sifa nzuri. Rais Magufuli hakuwa mtu mvivu.
Alifanya kazi, alijituma, alifanya kazi usiku na mchana. Sasa tija ya kazi ni jambo moja, lakini kwamba alikuwa ni mchapakazi ambaye vile vile aliinsisti watu wafanye kazi. Aliishi filosofia ambayo Chadema tunaiamini kwamba asiyefanya kazi na asile. Jambo lile sisi tulilikubali, tukubali kabisa, kwa sababu Chadema tumehubiri mara nyingi kwamba asiyefanya kazi na asile. Hapa ndugu zangu wa Tanzania, sijadili maisha yake binafsi, na mjadili aliyekuwa rais wa nchi, aliyekuwa na dhamana kubwa ya uhuru, haki na maendeleo ya watu wetu, na sio chifu wa kabila au mwenyekiti wa ukoo na familia. Lakini muda kwetu siku zote, muda kwetu ni daktari, na mengi tutajifunza tunavyoendelea kumtambua na kutambua kazi alizozifanya. Ndugu wa Tanzania, najua maneno yangu leo hayatafurahisha baadhi, lakini na pengine wengi wetu watatafakari pamoja na mimi na chama changu kwa namna ambavyo tumetafakari. Nasema bila woga kama nilivyosema akiwa yeye akiwa bado yuko hai, na nilisema hivyo bila woga, na kwa matokeo yake nililipa kwa gharama kubwa kwa msimamo wangu huo. Nitayaongea yote, nitakayoyaongea yote ni ya kweli na kweli tupu. Hata sisi kama chama tunafanya tafiti na tuko tayari kutoa ushahidi wetu mahali popote, lakini nina hakika mambo nitakayozungumza sio mageni kwa macho ya Watanzania walio wengi, kwani